Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina zuri la Bwana Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, ambalo kwa hilo tumeokolewa sote. Majina yangu naitwa Christina Daniel. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema nyingi ambazo amenipa kwenye maisha yangu. Kuna neno moja Waswahili wanasema kila mwenye mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Lakini leo niko hapa kusema yule mwana sasa ambaye alitolewa kwa ajili yetu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ukiwa naye huwezi kukosa kitu cha kusema. Nianze na kusema ninamshukuru Mungu sana kwa neema ya wokovu ambayo nimepata mwaka 2001 nikiwa darasa la 3 kupitia watumishi wazuri sana ambao Bwana aliwatumia kuwa daraja na kivuko kwa ajili ya safari yangu ya msimu mpya ndani ya Yesu Kristo, ambao ni watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Ubungo Christian Center maarufu kama UCC. Watumishi wa Mungu hawa wanapatikana Dar es Salaam. Kwa kweli wamekuwa baraka sana. Nilipoanza safari ya wokovu hii, nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa ni maandalizi ya kitu kizuri ambacho utakisikia hapa. Ninamshukuru Mungu sana. Ilikuwa kama ni utani naokoka, lakini ikawa Mungu alikuwa amekusudia mambo makubwa. Ninaongea kama utani kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo, na watu wengi wakiona watoto wadogo hasa kwenye mikutano ya Injili wanaona kama kuna namna fulani wanatania. Lakini kwangu lilitimia neno la Mungu linalosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ninakumbuka nilikuwa na mdogo wangu, alikuwa mdogo miaka mitatu hivi, mitatu kama sikosei, 99, alizaliwa 99, 2000 alikuwa na miaka 2. Yule mtoto alikuwa na changamoto za kiafya. Sasa hawa watumishi wazuri wa Mungu walikuja na neno moja zuri ambalo ni wito wa Yesu kwa wanadamu wote, linalotoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28. Sema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo niliposikia vile, mdogo wangu alikuwa ameumwa kwa muda mrefu. Wazazi wangu walikuwa wamehangaika sana hospitali, kwa waganga wa kienyeji, lakini hakukuwa na matokeo. Basi nilivyosikia mahubiri yanahubiriwa, nikasema okay, huyu Yesu kama anachukua mizigo ya watu, basi na mdogo wangu huyu anaweza akapona. Sikumwambia hata mamangu, kwa sababu yule mtoto nilikuwa mimi ndo nabaki naye. Ilivyofika jioni, mamangu ameenda kwenye shughuli zake, nikamwogesha yule mtoto, nikamweka mgongoni, nikaenda zangu kubeba ule kama mzigo wa magonjwa kupeleka pale kwa walokole. Nilikuwa nasema walokole wanasema tukipeleka mtu mwenye mizigo, mwenye magonjwa anapona. Na kipindi kile walikuwa wanaombea mpaka nguo za watu. Niliwahi kushuhudia ule mkutano, kuna mtu alitapika pini. Basi nikasema wale hata mdogo wangu anaweza akapona. Nikaa nimeenda pale. Nilipofika pale wakasema wanaotaka kuokoka wapite mbele. Na mimi nikapita. Sasa kwa sababu nilikuwa mdogo, watu watoto wasogee pembeni. Lakini mimi nia yangu kubwa ilikuwa nimependa vile wanavyofanya huduma, Wanavoombea watu wanapona. Afu nilikuwa nimeshuhudia ile miujiza. Niliona mdada mmoja alikuwa na pepo wachafu akatapika pini hivi naziona. Basi niliwahi pale ili nichukue nafasi mapema, lakini walivyosema wenye wa changamoto wagonjwa wakae nyuma, mimi nikasimama kwa pale nyuma. Ninachokikumbuka kwenye vile viwanja kulikuwa kitu cha tofauti, licha ya kwamba nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa na akili ya kitu gani kinafanyika. Nakumbuka kulikuwa nguvu inatembea, yaani ukikaa hivi unasikia mpaka kama ubaridi kwenye mwili unapita utosi mpaka unyayo, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo mimi nilipopita pale mbele, kumbuka mimi nilikuwa ni mwanadini tu mzuri, wazazi wangu ni watu wa dini sana, kwa hiyo na mimi nilikuwa huko, lakini sikuwahi ona kile kitu cha namna ile. Nikashangaa na mimi ile hali ikanivaa, lakini sikuwahi ona kile kitu cha namna ile. Nikashangaa na mimi ile hali ikanivaa, temeka sana mwilini mwangu. Kumbe nikiwa natetemeka, wakawa wanasema sema Bwana Yesu, mimi nikaa siwezi hata kusema. Nikashangaa kumbe nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Nilikuwa ni mwanafunzi na nilikuwa siendi shule mara kwa mara, nilikuwa sijui Kiingereza, waliosoma miaka hiyo wanajua. Hakukuwa kuzingatia sana mambo ya Kiingereza, ni kipindi ambacho unazingatiwa kujua kusoma na kuandika kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu. Nikajazwa Roho Mtakatifu, nikanena kwa lugha ya Kiingereza. Ninakumbuka nilinena karibu siku 3 nzima. Wananirudisha nyumbani, mamangu anasema kachanganikiwa. Yaani ilikuwa mtu akinisemesha kitu, unaitwa nani, naanza kunena tu. Yaani alikuwa ndo maisha yangu. Kwa hiyo ninaposema hili ninamshukuru Mungu sana. Yule Roho Mtakatifu amekuwa nguvu ya utendaji mpaka leo hapa mahali ambapo nimefika. Ninamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo baada ya pale, hata lile kwamba nilimpeleka mdogo wangu aombewe, kwa kweli halikuwezekana, kwa sababu mimi nilichokipata ndicho Mungu alichokuwa amekikusudia. The way nilivyokuwa ninanena kwa lugha, hakukuwa hata anayeweza akafikiria kwamba kuna nini tena. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Safari yangu ikaanzia pale. Na katika hili nataka kusema, mara nyingi tunapopitia changamoto au matatizo mbalimbali ambayo yanaumiza mioyo yetu, waga tunaweza tukachukulia kwamba ni kitu ambacho kimebeba hatima yetu mbaya. Lakini mimi nataka kusema ugonjwa wa yule mdogo wangu ilikuwa ni hatima yangu nzuri ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtoto, na kwa kweli hakuchukua muda mrefu alifariki. Ninaamini mbingu zilimpokea na ninaendelea kumtumikia Mungu na namshukuru Mungu sana. Ninatamani nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto kwa sababu ya wokovu, hasa zile changamoto za kukataliwa. Unapokuwa na jambo la kiroho, Mungu anapofanya jambo la kiroho ni kitu ambacho hakina umbo kwenye umbile, yani hakina umbo maalum ambalo watu wanaweza wakatazama kwamba huku ndani kuna mtu fulani amezaliwa, anaandaliwa. Kwa hiyo sasa katika changamoto hiyo ya watu kutokukiona kitu chenye muonekano halisi, waga kunatokea kukataliwa. Mimi nilipookoka kwa kweli nilikataliwa, wazazi wangu walinikataa kabisa. Baadhi ya matukio ambayo nimeyapitia kwa sababu ya kuokoka, tukio la kwanza nilivyookoka tu na watu wa Ubungo wakiwa hawajasafiri, yani bado wapo, nilifukuzwa nyumbani. Baada ya kufukuzwa nyumbani, Jumapili moja ile ya mwisho wanamaliza, Wakawa wamenishika mkono wananipeleka nyumbani. Kama watakumbuka vizuri wale waliokuwepo, mama aliwakwida, mmoja wapo alikwida kabisa hivi na mama yangu, matusi mengi, kufoka sana. Kwa hiyo wakawa hawaelewi, wakawa wanasema huyu mtoto kapatwa na nini, na kilichokuwa kinawatesa ni ile kunena kwa lugha. Huyu mtoto ana kitu gani? Huyu mtoto kachanganikiwa, walokole wamemjaza mapepo. Kwa hiyo walikuwa ni maadui wazuri wa familia yangu, na ninasema hivyo kwa sababu ni kitu kilianzia rohoni, hakina umbo. Hawakujua kama ni mtu fulani alikuwa anaandaliwa kama hivi. Mamangu huwa anajuta, alishaniambia ukiwa kwenye vyombo vya habari tafadhali waambie naomba wanisamee, na nafikiri hata hapa tutapata nafasi ya kumpigia simu atasema kitu. Kwa hiyo sasa walinifukuza. Niseme tu kwa kifupi, ile miaka nilikuwa darasa la 3 mpaka kumaliza darasa la 7 kama miaka 4 na kitu ama 5. Ilikuwa ni miaka ya eka eka ya kutotulia nyumbani kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya shida, leo nitakaa pale, kesho nitakaa pale. Lakini tukio la pili nilipelekwa mpaka polisi. Polisi kabisa, nikafungwa pingu, nimepelekwa polisi. Na tulivyofika pale polisi tukakutana na mkuu wa kituo. Akasema hebu nimsikilize huyu mtoto. Akaniambia una shida gani? Nikasema mimi nampenda Yesu. Yaani unajua nilikuwa nampenda Yesu, yani siogopi chochote. Yaani huo muda mpaka tunaenda polisi nimeruka. Huo muda mpaka tunaenda polisi tayari nina alama za kutosha, yani kupigwa ishashindikana. Si unajua ile wazazi wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo wakaona ulimwengu ukanifundisha ambavyo ni polisi sasa wawasaidie kuniadabisha. Kwa hiyo nilivyopelekwa pale nikaa najua kabisa ukifika pale unatandikwa kama mtoto aliyeshindikana. Kwa hiyo mimi walivyoniuliza kwa nini wazazi wako wanalalamika, babako anashindwa kufanya kazi, ni wewe tu. Nikasema mimi nampenda Yesu. Wakamuuliza baba shida ni nini? Baba akasema ni mtoto ambaye asikia, hataki kuachia hicho kitu, lakini tangu amekipata kachanganikiwa, haeleweki. Yule mkuu akitoka niuliza tena, una miaka mingapi? Yaani ile kwamba kutafuta kwamba nikiwa kwa wazazi miaka 18 ndo nafaa niamue ninachokitaka. Nikamwambia ile miaka yangu, akasema huyu mtoto kachanganikiwa, mfungeni kamba mikono na miguu, mpelekeni kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nataka kusema kumbeba Yesu, Yesu sio kitu cha kawaida. Yesu ni jemedari, komando wa vita, Mungu aliye hai, wa baraka sana. Kwa hiyo anapotokea kwenye maisha ya mtu kwa kweli anashangaza. Kwa hiyo yule mkuu akitoa akawapa go ahead, nendeni mpelekeni kule, funga mikono kamba na miguu, weka, peleka peleka kwa mganga. Kwa hiyo akanitoa pale, ikaonekana na pale imeshindikana, maana kama ni kupigwa nilikuwa na alama, hata hawawezi kunipiga tena. Afu yule mkuu wa kituo babangu alikuwa amemwambia, yani kama ni kutandika tumeshatandika. Afu akawaambia msimtandike tena, ila mpelekeni kwa mganga. Akaona kabisa hili ni tatizo la kiroho, akagundua kabisa kwamba mambo ya kiroho hutambulikana na watu wa rohoni, lakini sasa namna gani yanafanyika hakuwa na ufahamu kuhusu huyu Yesu niliyebeba. Akawa anajaribu, kwa sababu waganga ndo wanasikika wanaweza, akawa anajaribu kupeleka kule. Nakwambia nikatolewa pale, kesho yake nikapelekwa mahali. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kama wananiambia twende mahali, si tunaenda kumchukulia yule mdogo wetu dawa. Sasa tukawa tumeongozana, tunafika mahali kuna miti mingi, katikati kuna kajengo hivi. Nakwambia Yesu ni nuru ya ulimwengu, anaangaza kila mahali. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anasema anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na uzima wa milele.
Ile nuru ya Kristo Yesu, mtu anapookoka anafanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo nikaa na ile nuru ya Kristo. Tulivyofika tu mlangoni kwa yule mganga wa kienyeji, yaani mimi ninaingia, akasema mtoeni huyo, toka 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 toka. Yule mganga kanitimua.